Haleluya, mpendwa, na kusalimia tena siku ya leo katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana katika siku ya leo. Naamini umekuwa na wiki ya baraka, Mungu amekulinda kama vile amenilinda. Na siku ya leo pia Mungu amenipatia neno kwa ajili yako. Ni kwa sababu Mungu anakupenda, ni kwa sababu Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Haijalishi yale ambayo unaona ukipitia kwa maisha yako, Yesu anakupenda. Yesu ana mipango mizuri ya kukupata, kukubariki. Mungu akubariki sana. My name is Evangelist Joseph na nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na amenipatia neema ya kukuhubiria neno lake. Ni kwa sababu alipata kunihifadhi, kwa sababu anataka akapate kukubariki. Mpendwa, Mungu akubariki sana katika siku leo, katika jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu anakutakia wiki ya baraka. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu aliye hai. Katika juma ambalo limepita ama la sermon, Mungu alikuwa anatuhubiria ujumbe ya kwamba yeye ashindaye atapata kufanya kuwa nguzo katika nyumba ya Mungu. Yaani yeye ashindaye. Neno la Mungu lilikuwa linasema kwamba Mungu anatamani tukapata kushinda, tukapata kuwa victors, tukapata kuwa conquerors, na ni kwa sababu anajua kwamba tukishinda kuna faida ya kushinda. Kwa hivyo Mungu akubariki sana siku ya leo. Naamini ya kwamba sometimes, sio kama umewahi kuambiwa na mtu ufanye kitu alafu muulize how, ama mtu amewahi kuambia, umewahi mtu kitu akuuliza how. So how ni kuonyesha kwamba anataka lakini hajui ni itakuwaje ama atawezaje kufanya kile kitu. Na njia mojawapo ya kupata kushinda tulisema kwamba ni kumwamini Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndio inaanzia. Na katika siku ya leo tunataka tusikie vile Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake wakati alikuwa anaondoka, wakati alikuwa anawaaga, katika kitabu cha Yohana sura 14 mstari ya 25 anawaambia hivi. Anasema hivi in the book of John chapter 14 verse 25, anasema hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Tayari hajaondoka, tayari ako na wao, lakini anaongeza kwamba ashaondoka. 26 anasema lakini huyo Roho msaidizi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani na waashieni, amani yangu nawapa ninyi, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu upeanavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yesu Kristo alikuwa anajaribu kuongelesha wanafunzi wake kuambia kwamba atawaachia Roho MTAKATIFU. Na huyu Roho MTAKATIFU alikuwa anawaambia atakuwa ni msaidizi. Roho MTAKATIFU atakuwa msaidizi wetu. So tunaposema kwamba yeye ashindaye hawezi kushinda bila kuwa na Roho wa Mungu, bila kuwa na Roho MTAKATIFU hauwezi ukashinda. Roho MTAKATIFU ndiye anafanya yule Mkristo anakuwa tofauti na wanadamu wengine. Maana ako na uwezo ambao amepewa ambao wale wanadamu wengine hawana. Huyo ndiye anaitwa Roho wa kweli, Roho wa neema yote, Roho wa Kristo, Roho wa Mungu. Huyo ndiye ambaye Mungu anapatia wale watu wanaomtii, wale watu wanaomwamini Mungu, wale wanaomwamini Kristo. Mungu anawapatia Roho MTAKATIFU akapate kuwasaidia. Yale nayoyafanya hapa ama yale mimi hufanya, sifanyi kwa sababu ya nguvu za wanadamu, ni kwa neema ya Mungu ambayo amenipatia Roho MTAKATIFU. Roho MTAKATIFU ndiye anatusaidia, ndiye anatupatia uwezo ya kushinda mapepo, ndiye anatusaidia kushinda shetani. Hauwezi kushinda shetani bila Roho MTAKATIFU. Hauwezi kushinda wachawi na waganga bila kuwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye ambaye ni Mungu mwenyewe anakaa ndani ya wale watu wanamwamini Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, usikuwe na wasiwasi.
Usikuwe na hofu utashindaje. Utashinda ni kwa sababu kama umemwamini Yesu Kristo tayari uko na Roho Mtakatifu. Na kama haujamwamini Yesu Kristo, wewe muamini Yesu Kristo na utapewa na Mungu Roho wake, Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atakusaidia. Atakuwa na wewe. Yesu anasema huyo Roho wangu atakaa nanyi hata milele. Roho Mtakatifu anakaa na sisi wakati wote, mahali kokote tunakokuwa, yeye anatembea pamoja na sisi. Ndio sababu Yesu anaambia mwanamke Msamaria kwamba Mungu anatafuta watu watakao mwabudu katika roho na katika kweli. Roho anakuwa na wewe mahali kokote ambako unakuwa. Kwa sababu hiyo usiogope, usiogope kuokoka, usiogope kutembea na Mungu, usiogope kumpea Yesu maisha yako, maana Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuwa pamoja na wewe. Yesu Kristo anasema kwamba lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyo msaidizi. Kama una msaidizi ni kwa sababu haujamkubali Kristo Yesu aingie ndani ya maisha yako, atawale maisha yako. Ukimwamini Yesu, anakupatia Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia. Yale unaona umelemewa, mahali unaona umefika mwisho, Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho wa Mungu anachukua ushukani, anakupigania, anakutetea, anakuwezesha. Unajua binadamu ni chombo cha udongo, ni kama matope, lakini roho spirit ni kama chuma, na shetani na mapepo ni maspirit, ni chuma. So mwanadamu wa kawaida hawezi pambana na mapepo na shetani. Binadamu wa kawaida hawezi pambana na maroho machafu. Ndio Mungu akatuachia Roho Mtakatifu, chuma kwa chuma. Mungu akatupatia Roho Mtakatifu, maana alijua duniani kuna mapepo, kuna shetani, kuna maroho, na binadamu wa kawaida hawezi kupambana zile vita. Kwa hivyo anapopewa Roho Mtakatifu anakuwa sasa ni chuma kwa chuma, na ile chuma kubwa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni chuma kubwa, maana ni Mungu mwenyewe. Bible inasema God is a spirit. Mungu ni roho. Huwezi kupiganisha chombo cha udongo na chuma. Lazima chombo cha udongo kipokee chuma. Hii chuma ndio inapambana na inaleta ushindi. Yesu akasema huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu. So wakati tulikuwa tunaambiwa na neno la Mungu ya kwamba yeye ashindaye atafanywa kuwa pila kwa nyumba ya Mungu. Hauwezi kushinda, my sister, bila Roho Mtakatifu. Fanya uhusiano na Roho Mtakatifu, fanya urafiki, kubali Roho Mtakatifu. Ndio unakuta kwamba kuna dini ambazo hasikubali Roho Mtakatifu, wamepanga na kuandika taratibu zao za ibada. Roho Mtakatifu amefungiwa nje, na huko unakuta kwamba shetani ameteka nyara wale watu, hata kama ni wanandini wametekwa nyara na shetani, maana Roho Mtakatifu atawali hapo. Mahali Roho Mtakatifu yuko, Bible inasema where there is God's spirit, that is where there is liberty. Mahali kuna Roho wa Mungu, according to the book of 2 Corinthians chapter 3, Bible inasema verse 18, mahali kuna Roho wa Kristo, mahali kuna Roho wa Mungu, hapo ndio penye uhuru. Kuna uhuru mahali kuna Roho Mtakatifu. Kwa hivyo siku ya leo Mungu alikuwa amenipatia neno nikueleza ya kwamba unaweza kushinda tu, maana umepewa msaidizi. Umepewa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu Ndiye ambaye ni msaidizi. Yeye ukiwa na yeye atakusaidia. Yeye ukiwa na Roho Mtakatifu, mashetani atakutoroka. Maana Biblia inasema yeye aliye ndani yetu ndiye aliye mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Yeye aliye ndani yetu ndiye aliye mkuu kuliko shetani, kuliko mapepo, kuliko wachawi, kuliko waganga, kuliko magonjwa, kuliko laana. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye mwenyewe. Roho Mtakatifu ndiye anathibitisha kama mtu ameokoka ama hajaokoka. Wale mitume wakati walikuwa na ubiri walipata changamoto, lakini aliyewasaidia kushinda ni Roho Mtakatifu. Kulingana na kile kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari ya 30 na 36, wanasema sisi ni mawitness, sisi ni mashahidi wa Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu ambaye amewapatia wanaomtii. Yesu anapatia Roho Mtakatifu wale wanamtii. Kwa hivyo kama hujapokea Roho Mtakatifu, my brother, my sister, mtii Bwana Yesu. Muamini Bwana Yesu na wewe utapata kuwa na rafiki na Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatusaidia. Sisi hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hata hatuwezi imba. Labda imbe nyimbo za dunia za kutukuza shetani. Hata huwezi fanya chochote cha kiroho cha Mungu bila Roho Mtakatifu. Ukitaka kupata kushinda vita vile vinakukabili, Roho wa Mungu atakusaidia. Hakuna kitu kingine kitakusaidia isipokuwa ni Roho wa Kristo. Roho wa Mungu atakusaidia, my brother, my sister, katika siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo chuma kwa chuma unakuta kwamba ile inashindwa ni ile chuma ambayo ni dhaifu. Chuma ya shetani na mapepo inashindwa kwa sababu ni dhaifu. Maana ilipoasi iliondolewa utukufu. Roho Mtakatifu ana utukufu wa Mungu, anapata kusaidia na ako na nguvu sana za kupata kutawala. Tena uzuri ya Roho Mtakatifu, ako kila mahali. Ako Amerika, ako Europa, ako Asia, ako Australia, ako Afrika, ako kila mahali. Roho Mtakatifu ako Mashariki ya Kati. Hakuna mahali Roho Mtakatifu hayuko. Anatawala kila mahali, utukufu wake umejaa duniani kote. So kila mahali ako tayari kusaidia watu. And Bible inasema kwamba in fact ni wanganashawishi mtu akapata kutubu. Hata ndiye anafanyanga mtu anakubali kwamba amekosea na atubu. Yaani ako kila mahali ako tayari kusaidia. Na tulisikia Yesu akisema kwamba yule mtu atatenda dhambi ya kila aina atasamehewa. Kila dhambi. Ukitenda dhambi yoyote utasamehewa. Lakini ukitukana Roho Mtakatifu, ukimkosea, ukimkatana na yeye, ukimkufuru Roho Mtakatifu, Bible inasema hakuna msamaha kwa huyo mtu kwa ulimwengu huu wa sasa na hata ulimwengu ujao. Roho Mtakatifu ni mediator, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Yeye ndiye anashawishi, anakupembeleza, anakuombea. Ndio tuliona katika last sermon, hebu nasema kwamba huyo Roho anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka, anatupembelezea na mbele ya Mungu. Anaombea, anakuombea ukapata kuendelea na kupata ushindi. Kwa hivyo my brother, my sister, siku ya leo ndio ujumbe Mungu alikuwa amenipatia nikuletee, nikwambia kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia. Usione kana kwamba itawezekana, itawezekana. Itawezekana uishi maisha matakatifu, itawezekana usamehe wale wamekukosea, itawezekana uishi maisha ambayo ni ya haki na kweli, kwa maana Roho Mtakatifu atakwambia kwamba enda hivi na utaenda hivyo na utapata ushindi katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe kama hujaokoka. Huwezi pokea Roho Mtakatifu kama hujaokoka. Kwa hivyo kama hujaokoka, sema Bwana Yesu, nakukubali kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa na ukafufuka. Na wewe Yesu Kristo nakukubali utawale maisha yangu. Ingia ndani yangu, tawala maisha yangu. Nisamehe dhambi na makosa na mkataa shetani. Kuanzia leo mimi ni wako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kunifia msalabani, asante kuniokoa. In Jesus name, amen. Baba, nakushukuru kwa mpendo ambaye amepata kukiri wokovu, ukapata kumjalia neema ya Roho Mtakatifu akadumu ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante na mfuniko huyo mpendo kwa damu ya Kristo. Tenganisha na dhambi, tenganisha na watu waovu, mpe marafiki ya watakatifu. Bible inasema kwamba hakuna uhusiano kati ya giza na nuru. Msaidie Bwana kuishi maisha anayokupendeza siku zote maisha yake. Jesus name, amen. God bless you. Imeandikwa kwamba yule atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. You are saved, you are blessed in Jesus name. Tafuta kanisa mahali, omba Mungu akusaidie uende kanisani mahali wanaongea mambo ya kuokoka, mahali kunahubiriwa injili.
Enda mahali kama hapo, uende uambie yule pastor kwamba ulikubali Yesu Kristo kwa maisha yako, sasa akubatishe. Naye pastor, hiyo ndio furaha yake ukipata kwenda mahali pale, maana Mungu atapata kusindi kubariki kuwa katika madhabahu yenye kuwa na mchungaji ambaye anakuelekeza katika jina la Yesu Kristo. God bless you in the mighty name of Jesus Christ. And wakati mwingine, amani ya Kristo iwe nawe na kutakia wiki ya baraka na kutakia wakati wa baraka na kutakia maisha ya ushindi katika jina la Kristo. Endelea kutumikia Mungu naye Mungu atazidi kukuwezesha kwa kila jambo in Jesus name. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Roho wa Bwana unatawala milele. Roho wa Bwana Yesu anatawala milele. Roho wa Bwana, wewe ni Mungu daima. Roho wa Bwana Yesu.